Wanataka kumchukua Manara. Wewe unaweza ukasema kwamba pesa hapa. Tatizo liko hapa. Ni pesa za klabu bingwa, alikuwa analipwa 700,000 ambao huwezi kununua hata pikipiki ya Fekoni. Siku wakija kumuuzi Manara, baba anadondosha shoka tena kwenye klabu ya Yanga pale. Hey.
Tunaona kuna mambo ambayo yalitokea katika klabu ya Simba hususan kwa msemaji wao aliyekuwa msemaji wao Haji Sunday Manara. Mashabiki wengi wa Yanga nilichogundua baada ya Manara kutoka wanaonekana kumfurahia zaidi, na hata kwenye mitandao komenti zao, sisi tutakufollow, na kweli wamemfollow. Kila mtu anakutana nimemfollow Manara, wanampenda, wanamfurahia zaidi. Anasema bwana Manara, sisi tunakumisi. Nataka nifahamu kiupande wako kwanza unazungumziaje, lakini pia wewe kiupande wako vipi, umemfollow Manara?
Ai bwana, unajua bwana, yaani binadamu mimi ndo narudi kule kile binadamu sio watu. Yaani mimi naweza nikasema mashabiki hao ambao wanamshangilia Manara, yani sema kwa sababu huku kwetu kulikuwa hakuna mhamasishaji na mtu mwenye vijembe kama Manara, ndio tunachomfurahia Manara. Yani kilichokuwa nauzi mashabiki wa Yanga vijembe vya Manara. Unaona bwana? Kwa sababu Manara alikuwa na vineno vile vya kejeli, vya fedhuli, yani hata vile vitusi vya ndani kwa ndani alikuwa navyo, ingawa alikuwa atukani kivile. Yani mpaka ilitokea kipindi wataka kumpiga, lakini sema kwa sababu jinsi ya kumpata Manara sasa ndio kuna shughuli. Yani ilitokea kipindi, yani walishamchukia kwa sababu yule, yani naweza nikasema kwamba alikuwa na vijembe vile vya kimpira mpira vya kisoka soka.
Kwa hiyo vijembe walipanga kabisa wampige, kumbe walimwandalia mpango huo.
Allah! Sasa wewe mpaka mtu unaanza kumuinda muinda mpaka huyu mzee nani alitamka kabisa anakuambia Manara kuja kutoa kishipa. Sasa kama huyu anatamka kabisa na kuja kutoa kishipa, unafikiri hawa mashabiki wengine wanataka kumpiga hao? Kwa hiyo yale naweza nikasema kwamba wale walikuwa wanachukia yale maneno ya kejeli.
Sasa mlikuwa mnashindwa wapi? Mlikuwa mnashindwa wapi?
Utampatia wapi Manara kata na ulinzi? Wewe unafikiri unajua ukiwa msemaji, yani bora hivi viluvu shooting hata maluvu shooting tunamuonaga nani watakaga kumpiga pale bwana. Tena umenikumbusha tena Masau ile siku ile amejinadi nadi kwamba tunaenda kwa ana msemo wako ile wanani kwamba tunaenda kwa nini kwa papasa, mwisho wa siku tukamkanda tena mpaka mimi nikatumia neno kwamba tumemfinya, unaona bana.
Masao kwa papasa.
Mashabiki wakataka kumpiga pale, lakini unavyoona yule pale na ulinzi. Baba alikuja makomando wale ma MP kabisa ndio kuja kumuokoa nani Masau Bwire. Sasa kama unajua ukiwa kwenye usemaji, yani lazima uwe na ulinzi kwa sababu wewe ni msemaji. Tena kama hizi klabu za Simba na Yanga lazima uwe na ulinzi kwa sababu hizi timu za Simba na Yanga zina wapambe, yani zina mashabiki kila pembe. Kwa sababu unavyozungumzia Yanga, yani uizungumzie Yanga unamzungumzia shabiki. Kama unavyojua timu bila shabiki sasa sana kuvaa shati ambalo lina vifungo, unaona bana. Kwa hiyo sasa yale maneno ambayo alikuwa anatamka Manara yale, yani yalikuwa yanawalenga watu hapo, yanawaumiza. Sasa walikuwa wanatafuta jinsi gani Manara aweze kumchokonoa aweze kutoka Simba. Sasa wameona sasa wametoka, wanaona afadhali kwa sababu Manara huyo huyo, jamani, mbona kipindi kile Manara yupo na Jelimulo alikuwepo huku Yanga, mbona mashabiki wa Yanga walikuwa mchukii Manara kama unaikumbuka hiyo? Hao mashabiki wa Yanga hao, mbona kipindi kile Jelimulo yupo Yanga, mbona alikuwa mchukii Manara? Kwa sababu walikuwa wakibishana Manara na Jelimulo, mashabiki wa Yanga wakisikiliza vile vijembe vya Manara na huyu Jelimulo, walikuwa na mpambo nani Jelimulo, walikuwa wanaona yes, mpaka Manara alikasirika akataka kwenda mahakamani, kama unaikumbuka hiyo mahakama. Huyo Manara alitakaga kwenda mahakamani, anazidiwa yale maneno ya Jelimulo. Yani sasa ilifikia kipindi sasa huyu nani Bumbuli na huyu Nugazi wanamshinda Manara kumjibu. Unaona bana, ana vineno tena. Manara alikuwa anachukua mpaka zile picha zile, unaona bana, akimwona mtu ana tumbo tumbo kama yule nani ana tumbo anaita papa yule nani wanamuita nani yule nani yule nani huyu makamu mwenyekiti yule, mpaka alimtoaga kwenye mtandao, anakwambia sasa, akampa vineno vyake vile vibovu vibovu, mashabiki walikasirika. Unaona bana, kwa kile kitendo mashabiki kile kinaendelea kufanya nini, kuwakera, kwa sababu ile kwa na maneno mpaka anatoa na picha. Kwa hiyo vile vijembe vijembe alikuwa anatoa sasa kwenye mudi ya mpira sasa. Mnaanza yani baada ya kufikiria mjenge timu mnaanza kumfikiria Manara. Ndio mwisho wa siku ulikuwa unapoteza pale. Hakuna kitu kibaya ambapo unaacha kuifikiria timu watu unaanza kumfikiria mtu. Kwa hiyo kitu kama hicho ndio mashabiki wa Yanga walikuwa wanakereka juu ya Manara. Sasa walikuwa wanatafuta jinsi gani ya kuweza kumtoa. Sasa leo hii katoa sasa. Sasa mwisho wa siku sasa wanashangilia, unaona bana. Lakini mimi naweza nikasema kwamba sio wanashangilia kwa sababu Simba kaondoka, yani wanashangilia kwamba vineno vibovu vile kwisha, sio kushangilia kuja Yanga. Na wakati mimi kipindi hicho nilikuwa naongea kabisa huyu ni Yanga, unaona bwana. Watu walikuwa wanabisha kule kaenda kupiga pesa. Sasa kama aenda kupiga pesa hivi vineno anavyovichokonoa Yule mwenzenu kwa anapampu pampu, mshahara uongezeke kwa bosi, unaona bana. Sasa leo hii wanakuja tena kushangilia huyo ambaye alikuwa anamchukua, wanakuja kumshangilia kwa sababu yuko Yanga. So wanashangilia kutoka Simba, yao wanashangilia kwamba vineno vibovu tena huku Yanga viji tena. Na hiyo yote kwa sababu sisi huku Yanga huku mtu mwenye vineno vibovu vibovu kama Manara hamna. Ukija nani anaisha wape salamu. Ukija huyo anaongea kisomisomi. Mpira ukitaka una vineno vibovu, hata kama umesoma darasa likakubomokea lote, ukiingia kwenye mpira wa Simba na Yanga lazima una vineno vile vya kejeli kejeli, yani ongea hata kile cha chekechea chekechea, yani ujitoe, yani kama mimi unavyoona naitoa unani ule ushabiki ule, yani na ukitaka kuwa shabiki wa timu, akili kama ulikuwa na akili 100 toa 80 bakiza 20. Yani unatoa akili unapunyua, yani wanaita nini? Lingi kama tatu kichwani zimefyatuka. Lakini kipindi hiyo unashangaa nini mpira? Ila mpira ukiisha unarudisha akili zako zote tena zinakaa sawa. Kama unavyoona mimi nachetuka kama vile. Unaona? Kwa yule Manara yani akili anazo, bali alikuwa anachetua kutokana na mpira ili kuwatoa moli nyinyi mashabiki wapinzani, kwa sababu anavotoa vibovu kama vile anakutoa wewe katika modi ya mpira, yani baada ya kufikiria mpira sasa unaweza kumfikiria yeye. Unaona bana? Ndio kile mashabiki wa Yanga sasa hivi wanashangilia, lakini kwa upande wa Simba wanaumia.
Manake huoni kama itawasaidia nyinyi Yanga, kwa maana Manara unasema kuwatoa yale maneno yalikuwa yanawafanya Yanga wa focus na Manara. Kwa sababu Manara hayupo, Yanga itakuwa ina focus zaidi na timu ya Simba kushindana.
Unajua kwenye maneno kwenye mpira. Tuangalia kiukweli kabisa Simba kwenye mpira waga alikuwa anatuzidi ndani ya uwanja na nje ya uwanja, kwa sababu ukitaka kuangalia mechi ambazo sisi tulikuwa tunamtolea povu Simba ni mechi moja tu, alafu mwisho wa siku Simba akiingia kwenye hivi vitimu vidogo ndo anaenda kujizolea mipointi, kwa sababu yule Simba alikuwa na uwezo wa kucheza ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Na ndio maana ukiangalia klipu zangu mimi niko nawaambia kabisa, nyie angalieni huyo Simba, kama anabeba paka na wewe beba paka, naenda kalitupe. Kama anabeba nguruwe, kwa sababu Simba wachawi, unaona bana. Kwa sababu ukiangalia hata mechi, ukitaka kuangalia Simba hata timu ambazo anacheza nazo hata za ligi kuu, utakuta jioni utakuta analalamika, bwana tumeletewa filigisu, usijui uwanja ule wa taifa tumeshindwa kuingia ndani kubadilisha nguo, mle ndani imepulizwa madawa sijui nini, lakini mwisho wa siku inakwenda kimya, mwenzenu kazoa point. Oh, Simba sijui kaloga sijui kafanyeje fanyeje, mwisho siku mnamsomea mchawi, mwenzenu kachukua point kasepa. Unaona bana. Kwa yani yale pale yale Simba yani ana mpira ule ambao wakina chakubanga chakubanga, lakini sisi huku Yanga tunaona aibu mpira cha kubanga ubanga, tunataka tutumie mpira wa haki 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 haki, yani mpira wa Mwenyezi Mungu. Na wakati Mwenyezi Mungu mwenyewe ana katika andiko ameandika kabisa, nimevileta vitu hivyo, ukiamua vitumie, usipotaka vitumie, kwamba jisaidie nikusaidie. Lakini wewe sio kila siku umekunja nne tu unasema Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie huku unaonyesha kwa vitendo. Sio Mungu nisaidie umekunja nne hivi, miaka buku upewi. Waangalie huyo Manara ambao wanamshangilia, wanasema kwamba ukimwona mwenzio ananyolewa na kisu, angalia kwako, ukimkaribisha atakuja kupiga teke bakuli la ugali. Kwa sababu sasa hivi Manara anachokifanya, yani ukiangalia kiwasilia kwa sisi wapenda njia tunashangilia, ila ukiangalia kwa wale ambao wanamwajiri mabosi wake ambao sijui kampuni gani sijui kampuni gani sijui kampuni gani, yani washaingia tumbo joto, kwa sababu kama mwenzio bosi mwenzio, maana mabosi wanajuana, wanasema mlala hoi kwa mlala hoi hujuana na tajiri kwa tajiri hujuana. Kwa sasa mabosi kama bosi mwenzio anang'ong'wa, ananyolewa na panga, sijui anapigwa mpaka kile kwenze la kichogo ile, alafu nashtuka hivi. Sasa kwako hata kuja kufanyaje? Si unaona kushindiliana na panga kabisa, sijui shoka lile. Unaona? Kwa haya ambao kama wanataka kumchukua Manara, mimi ni shabiki. Mimi kazi yangu kunyanyua kwa hapa tu na kushangilia na kupiga vuvuzela langu. Ila sasa siku wakija kumuuzi Manara, baba anadondosha shoka tena kwenye klabu ya Yanga pale. Hey, maana kule kwa nani, kwa Mohamed kule kashadondosha panga.
Mohamed Mo.
Si ndio Mohamed? Kwani Mo kifupi tu, Mo fupi, lakini anaitwa Mohamed aka muuza juisi. Unaona bana? Kwa hiyo yale kama mwenzako anapigwa na panga, baba mkimchukua nyinyi, maana sasa hivi anatia huruma. Yani kiujumla kama Yanga itasema Manara, hey, ushamnyea bosi wako na sio wenyewe huko atakuhitaji. Hatukuhitaji, Manara akafuria. Yaani sasa wakiamua kumuonea huruma Manara wamchukue, shauri yake. Kwa sababu hii yote hii sasa haijaeleweka. Ni pesa za klabu bingwa, alikuwa analipwa 700,000 ambao huwezi kununua hata pikipiki ya Fekoni, sijui wamezozana nini na maana hizi chokochoko, ukiangalia chokochoko ya Manara nikivuta picha. Kipindi kile iko yeye na bosi wake Mo, kulikuwa kuna utata. Ila baada ya kuja yule bosi wa kike, vurugu lilipoanzia. Unaona? Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kwa ujumla Manara kutaka kuongozwa na yule mwanamke, kama dini ya Kiislamu inavyosema, mwanamke atabaki mwanamke au ana nyadhifa ndogo ndogo na mwanaume atakuwa juu ya mwanamke. Lakini sasa imekuja pale kwenye klabu ya Simba, mwanamke amekuwa juu ya wanaume.
Kama unaona sasa hivi Manara yuko chini ya yule mwanamke na Manara yuko muda mrefu pale Simba. Sasa inakuwaje huyu mwanamke kaja juzi juzi aje amzidi leo hii amuite bosi, shikamoo bosi, Manara inamuuma hii. Sasa zile chokochoko sasa haieleweki. Sasa Manara alijaribu labda kugusia, maana kitoto cha kike kile kizuri kizuri kile kinavutia kama andiko linavyosema kwamba nimewaleta watoto wazuri waje bembeleze. Sasa inawezekana Manara atakubembeleza yule demu kakataa, ndio mwisho wa siku lolote imekuja kufumuka. Unaona bana? Kwa haya kuzunguka zunguka nalipo 700,000 inaweza ikawa kweli au sio kweli, lakini inaweza kukuta Manara aliamua kugusia kama andiko linasema tumeleta watoto wadogo waje wazuri wazuri waje bembeleze. Sasa haijaeleweka sasa hapa vizuri vizuri, lakini mimi na wasiwasi kiukweli.
Wasiwasi wako nini?
Nani Manara? Sasa leo ndugu yangu wewe ngoja.
Wasiwasi wako nini?
Manara jamani, tangia yupo Simba miaka kibao pale hatujawahi kusikia analipo 700,000, hajawahi kutangaza sijui Mohamed yule cha kubanga kwenye timu ya Simba. Tunaona Simba inafanya vizuri, inachukua makombe mara nne mfululizo, inaenda kwenye klabu bingwa, inapigwa pigwa migoli mitano, inakuja hapa inajirudishia kigoli kimoja kimoja. Ndo juzi juzi tumeona klabu bingwa huko ile corona imemsave save kidogo kidogo, unaona bana, mpaka kachukua kaenda mpaka robo finali. Sasa kwa nini sokomoko zote hizo hazijatokea, ila kitu cha kuja yule Barbara kosa ndio vurugu zilipoanzia hapa. Unaona bana? Sasa haijaeleweka. Ni kweli alikuwa analipwa 700,000 kwa sababu kama mwanamke alishaolewa, alafu unamfichia mume wako hata kama anakojua kitandani ulikuwa unamfichia siri zako, leo hii uje umwage kisa kaja. Jamani, hata andiko linasema wanawake tuishi nao kwa akili. Ukitaka kuamini hilo, safiri na mkeo barabarani. Utakuta wewe mwanaume unatembea na mwanamke njiani, alafu mwisho wa siku gari inakuja mnaomba lifti, wewe unaachwa mwanamke anaondoka. Kwa Manara alivyoona yule Barbara ana nguvu kuliko yeye. Sasa inavyoonekana sasa yule Manara hata kwenda kumsogelea Mo ilikuwa tena ngumu, kwa sababu akienda kwa yule Barbara, Barbara anamwambia subiri kwanza nirudishe majibu kwa bosi. Bosi akikwambia subiri kwanza unasubiri, sawa eh. Sasa unaweza kukutana na mletea Flegiso anajifanya kama anapiga simu, hey, Manara anataka kuongea na wewe. Mwisho wa siku anakata simu, anamwambia bosi anasema uje baadaye. Manara itabidi aishi hapa hapa reception, anarudi tena alikotoka. Manara sasa kitendo hicho kinamuuma. Sasa ndio ile sasa kaona potelea kama nishaanza kuzunguliwa na demu alionikuta potelea, ndo akaamua kujamwaga. Sasa ieleweki, ni mshahara mdogo Simba ina hela au ndo hiyo nakwambia mtoto yule nilimpenda, wakati andiko linanambia kwamba watoto dogo wazuri wazuri tumeleta wao wabembeleza. Kwa nini wakubembelezi? Kwa nini? Ndio hilo ona sokomoko lote. Lakini chanzo kikubwa ni mwanamke huko kwa moko, kama yani ukiangalia ugomvi uliokuwepo sasa hivi, mara ya kwanza ilikuwa inakwenda kama babla babla hivi, lakini sasa hivi tena ishakwenda kimomo hivi. Sasa hii tuseme kibabla babla au kimomo, lakini mimi naona hii sio kimomo, hii naona kibabla babla hii. Kwa wale mimi nimekwambia chanzo mwanamke huyu, mimi naweza nikamwambia Manara aishi naye kwa akili yule mwanamke, unaona bana. Sasa wale wana Simba wenyewe kama atamsamehe, maana yule sokomoko lilianza tangia mechi ile alivyoahidi milioni 1 ile, mwisho wa siku amemfakamia, amechukua milioni 1 akatangaza mechi Goma tukipigwa na hana sijui na acha kuitangaza Simba. Sasa kule bado kashinda, bado anagombana. Sasa wewe unaweza ukasema kwamba pesa hapa tatizo liko hapa hapa ndo panakosa. Sasa wakitaka waamini Simba wamtoe yule mwanamke mweke mwanaume, Manara anarudi. Allah, wewe ukitaka uamini ala, kwani wewe mwenyewe vuta picha sokomoko limeanza wapi? Hapa. Sasa wamtoe huyu Barbara huyu, wamuweke mwanaume pale, alafu muone Manara anarudi, yule Manara anarudi. Yaani chanzo kipo hapa. Mwanamke tuishi naye kwa akili. Kwa asi wanasema kwamba bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi, utaingia mbu. Unaona bana? Kwa yule mwanamke kapata bahati, kapendwa. Kwa usimuone wivu mwenzio, afu kiangalie wa kike wa kiume, we tafuta jinsi gani na wewe uweze kujipatia kipato chako. Wewe angalia kipato, usiangalie kipato cha mwenzio. Sio kwa sababu mwenzio kamega lile tonga linaitwa lile linaitwa Samtela, maana kuna ile tonga linaitwa Samtela lile. Unaona bana? Sasa kwa sababu mwenzako kamega Samtela, unaona atakumega mumu. Ah, ndugu yangu, achana naye. Unaona bana? Angalia mpango wako.
Tela leo unakomba mpaka na mboga lile unaongezea huko.
Kuna lile tonge lile la unaweza kuona kama kuna watu wanafichaga hapa pale, lakini sasa kuficha hapa kumbe tonge lipo huko. Unashangaa mbona ugali unazidi. Huyu jamaa kidumbukiza mkono tunashangaa nusu sahani, akiweka tena robo sahani, akiweka la tatu mama sahani kwisha. Kwa usiangalie mwenzio na megaje megaje, angalia na wewe mwenyewe jinsi ya kumega.